We keep telling this government to stop playing with young people.
Governor George Natembeya has given a story when he was the county commissioner or regional commissioner, and an MP in Narok was arrested and he was taken to Narok police station. Afterwards, he was called by the OCS and told that orders from above have said that he cannot be released. And as it was going tonight, Natembeya was called again by the same guy and told there are people here who have been sent from Nairobi and they want to go to Mheshimiwa's cell. And I think bad things are about to happen to him. So as OCS was explaining, he said that they are planning on sodomizing him. He was transferred from Narok to Nakuru, and of course that was to save his life. And he says that is exactly what could have happened to Ojwang.
Yule kijana ambaye aliuawa juzi anaitwa Ojwang, Albert Ojwang. Albert Ojwang amekufa katika mikono ya serikali, maana walimtoa nyumbani kwa wazazi wake na kwa bibi yake akikuwa mtu mhai, lakini amefika kule anarudishwa nyumbani akiwa amekufa. Sababu ni kwamba alikuwa ameandika some post kwa social media kuhusu senior government officials. Again, freedom of expression. Now what I want to say here ni hiki. Mimi nimekuwa kwa serikali na mara nyingi watu wanataka kukupunish but they've got no evidence. So what they do, watakuwa kule korokoroni alafu wakuitie watu. Wanasema they are fellow suspects. They bring you wale watu ambao wanaitwa hardcore criminals. Alafu mnafungiwa pale ndani the whole night. I'm not saying that's what happened to Ojwang. But wakati nilikuwa county commissioner kule Narok, kulikuwa na mjumbe mmoja wa Emurua Dikirr, bado ni mjumbe anaitwa Johana Ngeno. Ngeno alikuwa anasumbua sana. Tukitoa watu kwa Mau anakuja analeta fujo. Siku moja akaja akapata askari wameweka roadblock kwa barabara, those spikes. Alikuwa na MCA mmoja kutoka Narok South anaitwa Langat. Akachukua hizo vitu akatupa. Askari wakamshika wakamleta Narok. Wakati alifika Narok, mimi nikauliza my CCIO alikuwa anaitwa Kariuki, huyu mheshimiwa vile amekuja hivi anashtakiwa na makosa gani? Akasema gavana, huyu jamaa tulikuwa tumemshika tupunguze ile mambo ya incitement kule, but tulikuwa tunataka kumwacha, lakini kuna watu wametoka DCI headquarters wame take over this case, kwa hivyo haiko kwa mikono yetu tena. Kufikia around 6 kuna jamaa anaitwa Patrick Ntutu. Patrick Ntutu that time alikuwa chief administrative secretary katika ofisi ya rais, he was my boss. Akaanza kunipigia simu akisema, "Commissioner, please wacha mheshimiwa atoke asilale hapo ndani." And I knew they were related, maana mheshimiwa Ngeno ni kama ameoa msichana wa Ntutu. Mimi nikajaribu kuambia wa jamaa, patia mheshimiwa free bond ama cash bail, asilale hapa, aende, kama utamhitaji atakuja. Jamaa akakataa, akasema hii mambo iko kwa mikono ya wakubwa. So kufikia saa 1 jioni na nusu giza, mimi naambiwa na askari mmoja hapo ati kwamba kuna watu wameletwa usiku wanataka kufungwa pamoja na huyu mheshimiwa na wamfanyia mambo mabaya sana. They were going to sodomize him. Wameleta jamaa ati anafika pale anaambia mheshimiwa ati mbona ananuka kama mwanamke usiku. So mimi I called that CCIO, nikamwambia CCIO, this is the report I have gotten. We are the people who are in charge here. Kama ni haya maneno mnataka kufanyia mheshimiwa, I'm going to call a press conference hii and I'm going to expose you. So akasema, what do we do, because hii ni amri imetoka juu, I cannot release this guy. We agreed ya kwamba We create a scenario kwamba huyu mheshimiwa akikaa hapa kuna watu wanajimobilize kuja kuvamia police station, kwa hivyo he cannot sleep here. Tukamchukua, tukamweka kwa gari, tukampeleka Nakuru. Yeye huwa analia kwamba nilipelekwa Nakuru usiku, walikuwa wanataka kuniua. But we were saving him from that humiliation and that disgrace. Because huyo mheshimiwa angefanyiwa mambo mabaya sana hiyo usiku. Na huyo Ojwang kama hangekufa, his story will have remained untold. Maana angefanyiwa mambo mabaya, hiyo vituko yote afanyiwe, ikifika asubuhi anawekwa kwa gari na anaambiwa ukienda kuongea tena ama uandike tena, we are now going to kill you. Ojwang angeenda nyumbani, hangewahi kuongea tena, angenyamaza.
Utakufaje kwa seli ya polisi? Itawezekanaje ukufe kwa seli ya polisi? Na mimi nataka wale watu ambao wanajiita IPOA, Independent Policing Oversight Authority, muondoe uoga katika hii kazi, mfanye kazi ya wazi. Wale watu ambao walio Ojwang wajulikane. Mambo ya kwanza kushikashika watu wadogo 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 kwa kulitawe. Ambazo na bandu befwe. Kwa mila kuzinana. Mwenye amri ambaye alifikisha Ojwang kwa sel na Ojwang akakufia kwa sel, lazima watu wawajibike. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako juu ya sheria. We are all below the law, si ndio? Lazima sheria ambayo inafuata mdogo ifuate pia nani? Mkubwa. Na rais wetu, wacha watoto wetu waongee, wacha Wakenya waongee. Mambo ya kufinya watu kuongea ilikwisha wakati wa Moi na haitawahi kurudi. Hata mkiua watu wangapi, watu wataongea tu, ama namna gani? Na nyinyi msiogope kuongea. Ile siku mtawacha kuongea, ndio serikali ya kimla itakuwa imefika katika taifa la Kenya. We must speak. Tumeelewana?
That is not something to be proud of. Tumesema nini? Tumesema nini? So to our leaders, you better step up your game 2027. Otherwise, ulana kwenye ubuyingwa ta. Ita. Sisi khana mundu enjira mu parliament, khwinjira mu senate, khana naurera buyingwa, khana nautsie. This is not only Suguti Fest. This is the official latest chapter of the Luhya Declaration. Kwa hivyo mmesikia? Mmesikia? No, to the leaders, mmesikia? Kwa hivyo 2027 hataki ujinga, si ndio? We will no longer be defended about that, read it. So leo wasalimiane peke yake, si ndio? Salamu kama ametoka, si ndio? Alafu ambia muziki endelee, si ndio? I love you guys so much. For the first time, I want to apologize to my people. Nilijifanya mimi ni Nigeria ili nitafute.
Mimi sina madaraka. Naenda kusherehekea nini? Nikienda pale Madaraka Day, nitaenda kusema nini? Kwamba kama gavana nimeenda Madaraka Day. Hii ndio tulipigania kweli kupata uhuru kutoka kwa mzungu. Ili tukue tunafanya mambo kama haya ambayo vyombo vya dola vinakufanyia hivyo. Kama gavana anafanyiwa hivyo na mwananchi wa kawaida. So tunasherehekea nini? We've been cheating ourselves. Hata mimi sidhani kama nitaenda hizo vitu tena.
Oh, nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyemuumba huyu? Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyemuumba huyu? Oh, si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, ni nani aliyemuumba huyu? Si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, ni nani aliyemuumba huyu?
Of course, that's why I said they have a date with destiny in August 2026. Their date with destiny is coming. They will be called to account. And the first step will be for them to be voted out. All these legacy politicians will be voted out.
Once they are voted out, we will start the criminal justice process, where they will be called to each act answer to the heinous acts they committed against the people of Kenya. Then we will now move to the next step. But we cannot forget, and we cannot say that we should not open old wounds. We will only be doing justice. Justice is not about opening old wounds. Justice is about making sure that the right thing is done, even when it appears inconvenient.
Do we have a dictator in town, and what does it? Why are Kenyans really embracing that?
Well, they are waiting for the next election. I can tell you, if Ruto gets more than 3 million votes, he will be lucky. Even the Kalenjins that he thinks is, they are going to vote for him blindly. The young people from that community are not going to vote for him. I'm telling you for free.
So the crowds from Narok during his tour of the region, that could have been part of paid up crowds.
You saw the crowd even in central Kenya, where each person was being paid 1,000 shillings, and some of them, they were being paid 5,000. And the border border guys, they were being paid to carry two people, and he himself is paid not only to carry, but to attend the rally.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Yes.
Are we together? You may not know who you will vote for in 2027.
Yes.
But it is important to know who you will not vote for in 2027.
Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi tuko 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya Who are going through a very difficult times as we speak now. Are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja, hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima, rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
Ah, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Tuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint. And this is the reason as to why I just love my country, Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Eseyo moyo.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.